Hivi karibuni tumekuwa tumeona matukio mbalimbali ya vita ya waasi wa M23 na jeshi la nchi ya Kongo ambapo wamefanikiwa kuteka mji wa Goma. Sasa taarifa mbaya sana ambayo tumeishuhudia wote ni kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao ni madereva malori hawa kutoka Tanzania wapo kule wamekwama. Kwa mujibu wao, video ile tangu itoke wanasema walikuwa na siku 4 wakiwa hawana chakula hata maji, wamekwama hapo. Lakini kuna kitu ambacho inabidi tujifunze ambacho nimekiona kwenye taarifa zile. Binafsi nimegundua kwamba Watanzania wengi hatuna ufahamu kabisa na masuala ya vita. Hii ni kwa sababu tumekuwa tukiishi kwa amani sana tangu tulipopata uhuru. Hivyo matukio madogo madogo tu ya ghasia za hasa vipindi fulani, labda vipindi vya uchaguzi, ndio ambayo yamekuwa yakitukumba. Lakini ile experience ya vita hatuna. Kwa hiyo kuna mambo ambayo niliyaona nikasema ni share na Watanzania ili tufahamu tu. Kwa mujibu wa maelekezo ya kidunia kabisa ya namna ya kufanya pindi vita inapotokea, kuna precaution ambazo mtu unabidi uzichukue wewe binafsi, lakini ni vema pia hata jeshi la Tanzania lifundishe raia wake. Ni kwamba vita inapotokea, mali yako yoyote ambayo haihamishiki inabidi uiache uokoe roho. Hiyo ni precaution kubwa. Mtu inabidi ufocus katika kuokoa uhai either wako au wa watu wengine. Kwa mfano, unaweza ukawa na roho ya kuwaokoa wengine, hasa watoto na wanawake, lakini pia kujiokoa mwenyewe. Sasa ukija kuangalia kwa madereva wetu wamekaa kwenye mali zao, yani wamekaa kwenye mali ambayo haihamishiki, yani kwenye gari gari zimepaki pembeni, wao wapo wamekaa pale kama vile wanalinda yale magari. Wakati huo wanasahau kwamba roho yao ni ya muhimu sana, yani kujiokoa wao ni bora kuliko kuokoa mali. Hakuna mkataba ambao unasema ulinde iko kitu kwa uhai wako. Yaani wao wanataka mtu, kwa mfano wanaomba msaada, ukicheki zile video maanake msaada uwafate pale, uwaokoe wao na magari yao, yaani sio wao wapo tayari kumove. Ukija kuangalia Wakongo wenyewe wapo faster, yani wao vita imetokea, wamebeba mizigo yao, ni wakimbizi, wanaelekea sehemu yote ya kambi ya wakimbizi iliyopo karibu. Ndio hao ambao wanakuja kwenye kambi za Kigoma. Kama umesikia huko Kigoma imefurika wakimbizi. Kwa hiyo Mtanzania yeye kakaa pale anasubiria aokolewe, wakati wenzao wenyeji ambao wanafahamu vita ni nini wameamua kuondoka. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ambayo nimeliona ni kwamba wapo karibu kabisa na sehemu ya mapigano, unasikia kabisa risasi zinapiga, na wao wanasema wapo karibu na uwanja wa ndege. Kitu ambacho cha kujifunza ni kwamba kuna maeneo ambayo inabidi uya avoid katika vita. Yaani umejikuta kwenye war zone, kuna maeneo ya kuya avoid. Sehemu ambapo kuna mapigano makali, kuna kitovu, ondoka. Lakini kingine ni kwamba sehemu ya airport, uwanja wa ndege, sehemu yenye media kubwa ya serikali, sehemu yenye ikulu sijui au kituo cha polisi au kambi ya jeshi. Kama upo karibu na maeneo hayo wakati wa vita, unapaswa uondoke, kwa sababu maeneo hayo ndio target ya wavamizi. Kwa hiyo umeona pale wale M23 wamechukua uwanja, wameteka uwanja wa Goma Airport. Watanzania wapo pale nje, yaani ni karibu tu, ni eneo baya kuwepo, umeona. Lakini kingine ni kwamba unapokuwa vitani, hakikisha unakimbilia sehemu ya karibu na msaada ambayo sehemu hiyo huwa ni mipakani kwa nchi jirani. Hakuna nchi ambayo inafunga mpaka kupokea wakimbizi, huo ni utaratibu wa kidunia. Kwa hiyo unaposikia vita ipo sehemu fulani, hakikisha unakimbia sehemu ya karibu ya mpaka. Kwa mfano hapa Tanzania, labda kwa mikoa kama ya Mbeya ni karibu na nchi fulani, ni vema kukimbilia kule kuliko kukimbilia labda Dar es Salaam, ni mbali, lakini kule ni karibu. Kitu kingine, epuka sana maeneo ya barabara, yaani barabara kuu, barabara ndogo za mji, lazima kutakuwa kuna checkpoint. Yaani watu ambao wanavamia sehemu hizo huwa wanahakikisha wana checkpoint kuzuia magari na nini na nini. Kwa hiyo hawa ndugu zetu ambao wapo kule wanaomba msaada kutoka Tanzania kuingia kwenye nchi nyingine huwa inakuwa sio wa haraka hivyo. Kuokoa maisha yao kwa kipindi hiki, maana yake Ni waondoke eneo hilo mapema, yani waache kupanic, waokoe roho zao, wawaige wenyeji, wabebe vitu vya muhimu tu, watoke nje ya Kongo. Ndio usalama ambao Mungu ametujalia angalau kupigania nafsi yako wewe mwenyewe. Ikikukuta ndugu yangu Mtanzania kokote, madereva ambao mnatarajia kusafiri nchi nyingine, inaweza siwe Kongo, precaution ni muhimu. Acha gari, ondoka.